Righteousness.
Wa kuingia kwenye vita na kushinda ni ufalme wa mwana wa pendo lake.
To enter in a battle and to defeat. It is the kingdom of the Son of His love.
Sawasawa na Wakolosai 1:12-13.
According to 1 Corinthians 12 to 13. Anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ndio. Lazima ujue
You must know
namna ya kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
how to enter in the kingdom of the Son of His love.
Ngoja nikueleze kitu.
Let me explain it to you a little bit.
Katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
In the kingdom of the Son of His love,
huku kuna silaha zote,
here there is all army,
kuna mamlaka zote, kuna nguvu zote.
there is all authorities, there is all power.
Huu ufalme wa mwana wa pendo lake
This kingdom of the Son of His love,
unaingia ndani yako
it enter in you
pale unapompokea huyo mwana,
when you receive the Son.
anakuhamisha katika ulimwengu wa roho,
He move you in the realm of spirit
anakupeleka katika ufalme wake.
and take you to His kingdom.
Sikiliza,
Listen,
nikueleze kitu.
let me explain to you.
Ufalme wa Mungu na mamlaka ya Mungu haiwezi kugombana na shetani,
The kingdom of God and the authority of God cannot fight with the devil.
haiwezi,
Cannot.
kwa sababu ukizungumza ufalme wa Mungu,
Because when you speak about the kingdom of God,
anasema niliwaumba hata wabaya kwa siku ya ubaya.
he said he created those who are bad in the days of bad.
Kwa hata wabaya wapo kwenye ufalme.
So even those who are bad are in the kingdom of God.
Ndio maana ana mamlaka ya kumdhibiti hata shetani.
That is why he had the power to control the devil.
Ndio maana ana mamlaka ya kumfunga hata shetani, kwa sababu shetani naye yuko ndani ya ufalme.
Had the power to bind the devil. Because the devil is in his kingdom.
Sasa wewe ukitaka umtandike ibilisi kweli kweli,
Now, if you want to overcome the devil,
sio tu uombe ufalme wa Mungu uje ndani yako, omba na ufalme wa mwana wa pendo lake uje ndani yako.
not to ask about the kingdom of God, ask about the kingdom of the Son of His love to come in you.
Halo?
Hallelujah.
Halo? Kwa sababu hata wachawi wako katika ufalme wa Mungu.
Hallelujah. Because even witches are in the kingdom of God.
Wanaweza wakatumiwa kwenda kuroga mtu, na mchawi unasikia anamwambia Mungu nisaidie, jambazi anaomba Mungu nisaidie, lakini hawezi kumwomba Yesu nisaidie.
They can be sent to bewitch. And you hear the witches say, may God help me. And even those who are thieves ask for God to help them. They cannot ask for Jesus to assist them.
Mzinzi anaweza kumwomba nisaidie nimpate yule binti, lakini hawezi kulitaja jina la Yesu, kwa sababu akitaja jina la Yesu mapepo ya uzinzi yanakimbia.
Adulterers can ask God to assist them, but not by the name of Jesus. Because when he mentioned the name of Jesus, demon of fornication will run away.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Hakuna mzinzi anamtaja Yesu nisaidie, ila anataja Mungu nisaidie.
Fornicators cannot ask for Jesus, but they ask for God to assist them.
Hello?
Hello.
Mnanielewa eh?
Do you understand?
Hakuna mwizi anasema Yesu nisaidie,
No thief can ask for Jesus to assist, but ask for God to assist them.
ila anamwambia Mungu nisaidie, kwa sababu ufalme wa Mungu unajumlisha mbinguni, duniani na kuzimu.
Because the kingdom of God, including on the heaven, on earth, and at the hell.
Sema amen.
Say amen.
Kwa ufalme wa mwana wa pendo lake
So the kingdom of the Son of His love,
ulichukuliwa sehemu ya ufalme wa Mungu ili kudhibiti ufalme wa giza.
taken to be the part of the kingdom of God, to control the kingdom of darkness.
Ndiyo maana hauwezi kumshinda ibilisi kama haupo kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
That is why you cannot overcome the devil if you are not in the kingdom of the Son of His love.
Ukiwa tu kwenye ufalme wa Mungu
If you are in the kingdom of God only, you cannot defeat the devil.
huwezi kumshinda ibilisi. Hakikisha uko ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake.
Make sure you are in the kingdom of the Son of His love.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nani ananielewa mpaka hapo?
How many of you get it?
Namba 2 katika ufalme wa Mungu,
Number 2 in the kingdom of God,
kuna ufalme wa mbinguni.
there is the kingdom of heaven.
Ndani ya ufalme wa Mungu kuna ufalme wa mwana wa pendo lake, lakini kuna ufalme wa mbinguni.
In the kingdom of God, there is the kingdom of the Son of His love, but also there is the kingdom of heaven.
Sasa wacha nikufunulie siri leo.
So let me reveal it to you.
Wacha nikufunulie siri leo.
Let me reveal the secret.
Twende kwenye Mathayo 16, 18 na 19.
Let's go to the Matthew 16, 18 to 19.
Tuangalie huo ufalme wa mbinguni ni upi.
Let us look at the kingdom of heaven. Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Ufalme wa mbinguni ni upi?
What is the kingdom of heaven?
Ngoja nikwambie kitu.
Let me explain it to you.
Jua kutofautisha ufalme wa Mungu, ufalme wa mwana wa pendo lake na ufalme wa mbinguni.
Know how to differ between the kingdom of God, the kingdom of his son, and the kingdom of heaven.
Ni vitu vitatu tofauti na utendaji wake wa kazi ni tofauti.
There are three different things, and they are operated different.
Narudia.
I repeat.
Kuna ufalme wa Mungu
There is the kingdom of God.
ambao ndio ufalme unatawala falme zote.
There is the kingdom that remains other major kingdoms.
Kuna ufalme wa mwana wa pendo lake,
There is the kingdom of the Son of his love.
lakini pia kuna ufalme wa mbinguni
But also, there is the kingdom of heaven.
ambako hiyo mbingu inatusubiri sisi tuingie.
And that heaven waiting for us to enter.
Sijui mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
I don't know if you get it.
Sasa ufalme wa mbinguni ni upi?
Now, what is the kingdom of heaven?
Yesu akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Jesus said, repent because the kingdom of heaven is at hand.
Ufalme wa mbinguni ni mamlaka ya kanisa.
The kingdom of heaven, it is the authority of the church.
Pigia makofi Bwana Yesu.
Clap your hand for Jesus.
Tunapozungumza ufalme wa mbinguni,
When we speak about the kingdom of heaven,
Yesu anamwambia Petro,
Jesus told Peter,
nitalijenga kanisa
I will build my church,
na hilo kanisa
and that church,
nitalipa ufunguo wa kufungua mbinguni,
I will give the key to it to open at heaven,
wa kuingia katika ufalme wa mbinguni.
to enter in the kingdom of heaven.
Nini maana yake?
What it means, you are the church.
Wewe ni kanisa. Sema amen.
Say amen.
Wewe ni kanisa la Kristo.
You are the church of Christ.
Ndani yako kuna ufalme wa Mungu.
In you there is the kingdom of God.
Yesu akasema, ombeni ufalme wa Mungu uje ndani yenu.
Then Jesus said, ask for the kingdom of God to come in you.
Ufalme wa mbinguni uje ndani yenu, ambao umebeba mamlaka ya kiungu ndani yako.
The kingdom of heaven to come in you. That carry authority of God in you.
Sikiliza, kufungua baraka, kufungua mafanikio, unahitaji kuwa ndani ya ufalme wa mbinguni.
Listen. To unbound blessings, to open success, you need to be in the kingdom of heaven.
Naomba vijana watatu waje hapa.
Two youth come here.
Quickly, watatu, kimbia, mabinti, kimbia.
Two youth.
Hata kijana njoo, wewe njoo, njoo.
Three girls come.
Kimbia hapa, naonyesha kitu mfano.
Come, I want to show you something.
Na mwingine aongezeke hapa.
And another one.
Kimbia. Kwa mfano Yesu alifundisha.
For instance, Jesus taught,
Huu ni ufalme wa Mungu.
this is the kingdom of God.
Amen.
Are we together?
Huu ni ufalme wa mwana wa pendo.
And this is the kingdom of the Son of his love.
Huu ni ufalme wa mbinguni.
And this is the kingdom of heaven.
Sema amen.
Say amen.
Huu,
And this one,
sema ni ufalme wa giza.
it is the kingdom of darkness.
Tuna falme ngapi hapa?
How many kingdoms do we have?
Tatu. Si ndio?
3, 4.
Nne. Aongezeke mwingine hapo. Kimbia.
Another one.
Kimbia. Sasa huyu ni mwanadamu ambaye yuko katika ufalme wa kibinadamu.
And this is the human being that is in the human kingdom.
Ili aweze kuwa na mali
For him to be wealthy,
alizozitengeneza mwenye ufalme wake,
that have been created with the honor of the kingdom.
anatakiwa moja,
Suppose one,
awe na ufalme wa mwana wa pendo la nani? La Mungu,
to be in the kingdom of the Son of his love of God.
ambao huu ufalme kazi yake
That is the function of this kingdom.
ni kumtoa huyu mwanadamu
It is to take this human
kwenye ufalme wa giza.
from the kingdom of God, of the darkness.
Alo, unamtoa kwenye ufalme wa nini? Wa giza.
You take a human from the kingdom of darkness.
Kwa ufalme wa mwana wa pendo la Mungu,
But the kingdom of the Son of his love,
kazi yake ni ukombozi, sio umiliki.
his function is deliverance, not a possession.
Wewe unakombolewa kutoka kwenye nguvu za giza.
You be delivered from the power of darkness.
Anakuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza.
He moved you from the kingdom of darkness.
Sasa basi, baada ya kutoka kwenye huu ufalme wa giza, huyu mwanadamu
Now, after being delivered from the kingdom of darkness,
anatakiwa atafute funguo za kufungua ufalme wa mbinguni ambazo anazipata kwenye ufalme wa mbinguni.
supposed to find the key to open the kingdom of heaven that is found in the kingdom of heaven.
Huu ufalme ndo unakupa nguvu ya kufungua.
This kingdom, that is what gives you power to open.
Anasema ndani yako,
He said in you.
akasema nimekupa mamlaka.
He said, I gave you authority.
Katika Luka
In Luke chapter 10, verse number 19,
10:19 na Luka 9 mstari wa kwanza.
and Luke chapter 1, you will read at home.
Yesu atasoma.
Sasa ufalme wa giza, ila sio ufalme wa giza, natoa mfano ili muweze kuelewa.
The kingdom of darkness.
Amen.
I give you an example.
Sema amen. Ufalme wa giza
The kingdom of darkness
huu hauna shida sana na kupambana na huu ufalme.
has no problem to fight with the kingdom of God.
Ndio maana ukisoma habari za Ayubu, Mungu anamuuliza shetani, umetoka wapi?
That is why when you read about Job, God was speaking to the devil, where you come from?
Ulikuwa unafanya nini duniani?
Where have you been doing?
Lakini hakuna mazungumzo kati ya ufalme huu na ufalme huu dhidi ya ufalme huu.
But there is no conversation over the kingdom of his son and the kingdom of heaven to the kingdom of death.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Are you there?
Mnanielewa?
Are you there?
Huu ufalme unaweza ukaongea na huu ufalme.
This kingdom of God can have a conversation with the kingdom of darkness.
Ukisoma kitabu, kuna kitabu cha Wafalme, anasema roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia nabii.
When you read about the kings, the bad spirit from the God come to Saul.
Hatuoni roho mbaya kutoka kwa Yesu wala kutoka kwa ufalme wa mwana wa pendo lake.
We didn't see the bad spirit from Jesus or the kingdom of heaven.
Hatuoni. Kwa huu
So this kingdom
unaweza ukawasiliana na huu,
can communicate with the kingdom of the devil.
lakini huu na huu hauwezi kuwasiliana na huu.
But the kingdom of heaven and his son cannot communicate with the devil.
Huu ufalme upo kinyume na huu ufalme.
This kingdom is against a human.
Sasa ili huyu aweze kumiliki, jambo la kwanza anatakiwa kwanza ampokee huyu
For the human to possess, first of all, he has to receive Jesus.
ambaye atamuhamisha. Maana huyu akimtafuta huyu
When the devil is looking a man,
anamkuta yupo kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu ambao haiwezekani aguswe.
found he is in the kingdom of the son of his love that cannot even tamper with it.
Huu ufalme
This kingdom of the son of his love
unamwelekeza namna ya kufungua funguo ndani ya ufalme.
direct how to open in the kingdom of heaven.
Sasa huyu ingia katikati hapo.
Now go between.
Huyu ni mwanadamu, ameshahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza.
This man is a human being. Already delivered from the kingdom of darkness.
Ndani yake kuna ufalme wa mwana wa pendo.
Inside of him there is the kingdom of sun.
Ndani yake kuna mamlaka ya kufungua mbingu na nchi.
And inside of him there is the authority to open heaven and earth.
Sasa akianza kuomba baraka, atajua namna ya kufungua kwenye huu ufalme.
Now one is start to pray for the blessings. We know how to open in the kingdom of God.
Sikiliza nikwambie, utanielewa, maana kuna mwingine hajanielewa bado.
Let me tell you this. You get it. Others are not get it.
Huyu ni mwanadamu, si ndio?
This is a man. Are we there?
Ameokoka, ila hajafanikiwa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, ambao huu ufalme ndio unakupa funguo wewe.
Saved. But not succeed to enter in the kingdom of heaven. That this kingdom, that is the one who give you authority or key.
Kwa unaweza kawa umeingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo, lakini bado hujaingia kwenye ufalme wa mbinguni ambao wenyewe ndio unakupa mamlaka ya kufungua vilivyofungwa.
You can be in the kingdom of the Son of his love, but yet to enter the kingdom of heaven. That is the one who give you authority to open.
Come on, sijui mnanielewa.
I don't know if you get it.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo huyu mwanadamu asiishie kuokoka.
So, this man, not only to be saved.
Sikiliza.
Listen.
Shetani ukiwa katika level hii ya kuokoka
The devil, when you are in a level of salvation, he's not scared of you that much.
hakuogopi kivile, ila ukiwa kwenye huu ufalme wa mbinguni,
But when you are in the kingdom of heaven,
maana yake umeshaweza kuingia katika ulimwengu wa roho.
that means you are able to enter the realm of spirit.
Umeshaweza kuwa namna kutumia zile mamlaka.
You are able to use the authorities.
Umeshajua jinsi.
You know how.
Ndio maana Petro anawaambia, kwa ufahamu huu ulionao
That is what Peter said. For the understanding that you have,
nitakupa funguo.
I will give you a key.
Huyu mpaka apewe funguo, kuna ufahamu juu ya ufalme wa mbinguni umeingia ndani yake.
Until to be given a key, there is the understanding of the kingdom of heaven to enter in him.
Kwa mlokole ambaye hajaufahamu wa kujua neno la Mungu hawezi kujua namna ya kufungua
A saved one who has no understanding to know the word of God cannot know how to open
malango ya kuzimu.
the gates of hell.
Mmenielewa watumishi wa Mwokozi?
Are we together?
Kwa ufalme wa mbinguni kuna ufalme wa mwana wa pendo na ufalme wa mbingu, ambapo ndiko tunakoenda sisi.
So the kingdom of heaven, the kingdom of the Son of his love, and the kingdom of heaven. That is where we are heading.
Ndiko utakapoenda kuketi na Bwana Yesu.
That is where we will dwell with our Lord Jesus.
Kwa sababu huyu mwana wa pendo anatupeleka kwenye ufalme.
Because the Son of his love come with his kingdom.
Mshangilie Bwana kama umenielewa.
Celebrate the Lord if you understand.
Sasa muulize jirani yako, wewe uko kwenye ufalme gani mpaka sasa hivi?
Now ask your fellow, in which kingdom are you now?
Upo kwenye ufalme wa Mungu
Are you in the kingdom of God?
au ufalme wa mwana wa pendo?
Or in the kingdom of the Son of his love?
Au sasa hivi umeingia ufalme wa mbinguni?
Or now you entered in the kingdom of heaven?
Ukishia kwenye ufalme wa Mungu
When you end at the kingdom of God, without being this love or in these keys, you cannot possess.
bila kuwa kwenye hili pendo na bila kuwa kwenye hizi funguo, huwezi kumiliki. Yesu oye.
Jesus oye.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Nendeni mkakae. Soma tena hapo. Mwambie Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa kama uelewi.
Which book?
Matthew.
Okay, Mathayo.
Kama uelewi mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
Matthew chapter verse.
Tumesoma Mathayo 16, 18, 19.
Anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio. Namba moja, ukiwa ndani ya kanisa.
If you are in the church, number one, I say this, the kingdom of heaven,
Nimesema hivi, ufalme wa mbinguni ni mamlaka ya mtu anayeitwa kanisa la Kristo.
it is the authority of man who called a church of Christ.
Wewe ni kanisa la Kristo,
You are the church of Christ.
ndiye umepewa mamlaka ya kufungua.
You are the one who given the authority to open.
Sasa ili upewe mamlaka ya kufungua, jambo la kwanza lazima ulijue neno.
For you to be given authority, first of all, you have to understand the word of God.
Bila neno la Mungu hauwezi kufungua chochote.
Without the word of God, you cannot open anything.
Sikiliza.
Listen.
Kwenye ufalme wa mbinguni,
In this kingdom of heaven,
soma Waefeso 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ephesians chapter 2, from chapter 2 verse 1 to 2.
Yes.
Anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi zenu, kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa na katika wana wa kuasi.
Ndio. Ndio. Sema ehe.
Say it.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kufahamu.
Praise the Lord. Do you need to understand?
Nimekueleza pale mwanzo kuna maeneo matatu.
I explained to you earlier.
Eneo la kwanza ni la anga.
First area is all about firmament.
Shetani baada ya kuona mwanadamu amepewa uwezo wa kumiliki anga,
The devil, after knowing that man has been given a firmament to possess,
yeye akatuma jeshi lake linaitwa wafalme wa anga.
he sent an agent called the Prince of Air.
Soma mstari wa pili anasemaje?
Anasema, ambazo mliziendea kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga.
Ndio. Mfalme wa uwezo wa anga.
The prince of the power of the air.
Watu wengi huwa wanashughulikia mfalme wa giza,
Many people are dealing with the dark masters
alafu wanamsahau mfalme wa uweza wa anga.
and forget to deal with the prince of power of the air.
Kazi ya mfalme wa uweza wa anga,
The function of the prince of the air is above.
yuko juu, yuko mbingu ya pili,
He's the second firmament.
anazuia maombi.
Hinder your prayers.
Fikiria kwa habari ya Danieli,
Listen, remember about Daniel.
maombi yake yalizuiliwa. Ukisoma Danieli 10, ni kwa sababu ya huu mfalme wa uweza wa anga.
His prayer were hindered. It is because of the prince of the power of the air.
Halo? Huyu mfalme wa uweza wa anga,
This prince of the power of the air,
tabia zake ni nini?
his character are
Anafanya kazi chini ya mamlaka ya mkuu wa giza.
working under authority of the black master.
Anafanya kazi chini ya mamlaka ya mkuu wa nini? Wa giza.
Working under authority of dark masters.
Kwa nini amekaa angani?
Why he is above?
Lengo, sikiliza,
His purpose is, listen,
hakuna vitu vinaenda kwa spidi
there is no things that are moving fast than those who are moving in a firmament.
kama vitu vinavyopita angani. Kwa nini Ibilisi amekuja kukaa kwenye anga?
Why the devil dwell at the firmament?
Wewe leo ukichukua simu hapa, ile simu, yale mawimbi yanasafirishwa katika mfumo wa anga.
When you take a phone, those storms are transferred through firmament.
Unaweza ukaongea na mtu yuko Ulaya hapa hapa.
You can speak with someone at Europe while you're here.
Kwa ufalme wa anga kazi yake
So the prince of the power of the air
ni kumfuatilia mtu ambaye
is to do a follow-up to someone who is
hajaingia kwenye ufalme wa kuweza kufunga ufalme wa mbinguni.
has yet to enter the kingdom of heaven.
Hiyo nikueleze kitu.
Let me explain to you.
Nikueleze kitu.
Let me explain to you something.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Soma Ufunuo 1:18.
Revelation 1 to 18. Anasema, na aliye hai nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Ndio. Rudia tena, funguo za wapi?
Za mauti na za kuzimu.
Za mauti na za kuzimu. Funguo anazo Yesu.
The key belongs to Jesus.
Yesu ana funguo za kuweza kuingia kuzimu na kuwashughulikia huko kuzimu.
Jesus has the key to enter in hell and to deal at hell.
Anazo funguo za kukatisha roho ya mauti.
And he also has the keys to stop the spirit of death.
Sasa ili wewe uwe na hizo funguo, ndio maana hapa nimekwambia jambo la kwanza lazima uwe katika ili pendo la Yesu, ambapo ili pendo la Yesu litakuingiza katika ufalme wa mbinguni ambapo utapewa funguo.
For you to have those keys, that is why I told you. First of all, you have to be in the love of Jesus. That is the love of Jesus. Will take you to the kingdom of heaven. I'll be given the keys.
Sikiliza, sio Wakristo wote wana ufunguo.
Listen. Not all Christians have the keys.
Sio wote wana ufunguo.
Not all Christians have the keys.
Ukitaka kujua hilo, muulize mwenzako, maombi mangapi umeomba yamepenya na mangapi hayajapenya?
If you want to know that, ask your fellow. How many prayers you played penetrate and how many are hindered?
Sasa ngoja nikueleze kazi ya huyu mkuu wa anga.
Now let me tell you the function of the power of the air.
Sema mkuu wa anga wewe,
Say the prince of the air.
leo unaaibika.
We ashame you today.
Sema amen.
Say amen.
Mkuu wa anga anatumia anga kuleta madhara kwa watu wanaomtumikia Mungu ambao hawajasimama.
The prince of the air use the firmament to bring the bad outcomes to those who are serving the Lord.
Narudia.
I repeat.
Mkuu wa anga kazi yake ni kuleta madhara kwa wanadamu ambao hawana msimamo juu ya wokovu wao.
The prince of the air, his function is to bring the impact to the human beings, those who are not in salvation.
Ndio kazi ya mkuu wa anga.
That is the function of the prince of the air.
Andika.
Light.
Anga lina umuhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
Firmament is very mandatory to human life.
Anga lina umuhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu.
It is very important to human life.
Na kila nchi ina jeshi la anga.
And every country had the army of the air.
Inajua jinsi ya kucheza na anga.
Know how to pray or to deal with the firmament.
Kila nchi ina mamlaka ya anga.
Every country had the authority of the air, of the sky.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Anga linatumika kurusha mawimbi ya redio,
Firmament used to take the sons of lead, TVs, internet, satellites, along,
TV, internet, satellite, alo, na mawimbi ya simu.
and to transfer communication frequency.
Hata hapa kuna watu wanatuangalia.
Even here, people are looking at us.
Ni kwa sababu tumeweza, sema tumeweza.
It is because we manage, Ruvuma, we manage
Sema Ruvuma tumeweza kumshinda mkuu wa anga ili tuweze kuwa hewani.
to overcome the prince of the air, to be on air.
Sio wote wako hewani.
Not you all are on the air.
Ah, wewe hujanielewa, piga makofi wewe.
You don't get it. Clap your hand for Jesus.
Ni wengi wanatamani kuwa na vifaa vya kuruka angani, lakini hawana.
Many desire to have an instrument, but they don't have.
Kuna namna ya kumshughulia mkuu wa anga ili uweze kupenyeza kwenye anga lako.
There is a way to deal with the prince of the air for you to penetrate to your firmament.
Sasa sisi Ruvuma tumeweza kupenyeza kwenye anga na kupeleka injili kwenye anga, na kuna mtu anatutazama kwa sababu mfalme wa anga tumempiga bao.
Now, Ruvuma, we manage to penetrate to the firmament and to take the gospel to the firmament. And someone is watching because the prince of the air will overcome.
Na wewe nenda kampiga bao kwenye maisha yako.
Go and overcome.
Sema amen.
Say amen.
Ndio maana mahubiri hata sasa yako angani yanaenda, na wewe unayetutazama unapokea kutoka kwenye madhabahu hii, kwa sababu tumemshinda mkuu wa anga.
That is what the preaching right now are on the air. Even you are watching, you receive from the altar because we overcome the prince of the air.
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hand for Jesus.
Nenda kamshinde mkuu wa anga.
Go and overcome the prince of the air.
Nenda kamshinde mkuu wa anga.
Go and overcome the prince of the air.
Nenda kamiliki anga lako.
Go and possess the firmament.
Nenda kalikontrol anga lako.
Go and Control your firmament.
Nenda katawale anga lako.
Go and reign your firmament.
Hakikisha ibilisi hana mamlaka kwenye anga lako.
Make sure the devil has no authority to your firmament.
Hana mamlaka kwenye zoni yako.
Has no authority to your son.
Hana mamlaka kwenye kituo chako.
Has no authority to your center.
Lazima mkuu wa anga ashuke kwa jina la Yesu.
As the prince of the air come down in the name of Jesus.
Lazima mfalme wa anga ashuke chini ili mamlaka za Kristo ziweze kupenya.
The prince of the air must come down for the authority of the Christ penetrate.
Hauwezi kupenya kwenye anga mpaka umshinde mkuu wa anga.
You cannot try to penetrate in the air until you overcome the prince of the air.
Nenda kamshinde mkuu wa anga katika jina la Yesu.
Go and overcome the prince of the air in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Mkuu wa anga
The prince of the air
ana uwezo wa kutumia
has the ability to use
elimu yao ya anga.
the education of firmament.
Mkuu wa anga ana uwezo wa kutumia elimu ya anga
The prince of the air is able to use their understanding
kubaini aliyeokoka na ambaye hajaokoka.
to acknowledge those who are saved and those who are not.
Ndo kazi yao.
That is task.
Anatumia uwezo wake wa anga.
Use his might in the firmament.
Sikiza nikwambie.
Let me tell you this.
Muulize mwenzako, unawajua mamajusi
Ask your neighbor, do you know those who are leading stars?
walioandikwa kwenye Biblia? Unawajua?
Those who are written in the Bible.
Wale ni moja kati ya kundi la wakuu wa anga.
Those are the group of the prince of the air.
Watu wengi wanajua wale mamajusi walikuwa ni watumishi wa Mungu.
Others think maybe they were servants of God.
Wale walikuwa wanasoma elimu za nyota.
They were leading the stars.
Ndiyo maana
That is why
walikuwa wako katika namna ya kufanya ibada ya nyota.
they were worshiping the stars.
Huyu mfalme Yesu
And this King Jesus, when appeared to them, the firmament changed.
alipotokea, lile anga likabadilika, namna ya kuabudu kwao kukawa tofauti.
How they worshipped were different.
Wakaona kitu tofauti angani.
They saw something different.
Kwa kuwa walikuwa na utaalamu wa kusoma nyota,
Because they had the ability to lead the stars.
wakafuatilia ile nyota inaenda wapi.
They did a follow up where the star goes.
Wanaosoma nyota ni watu gani?
Those who are leading the stars, who are they?
Nenda kasome hata kitabu cha Danieli.
Go and lead in the Bible about Daniel.
Aliwaita wasoma nyota wanaoabudu mwezi.
He called those who are leading stars.
Halo?
Hello.
Aha, sijui mnanielewa je watumishi wa Mungu.
I don't know if you get it.
Akawaita wale ili waweze kumtabiria mambo ya kiganga.
He called them to prophesy to them.
Wasoma nini? Wasoma nyota. Kwa hawa majusi katika namna ya kuabudu kwao nyota, wakaona kuna kitu cha tofauti.
Those who are leading the stars. These wise men, in their worship styles, they saw something different.
Wakaenda wakamkuta kuna mfalme amezaliwa.
They went and they saw a king has been born.
Kwa sababu ya ile mamlaka alionayo
Because of the authority he had, they bowed before them.
wakamsujudia. Kwa sababu mamlaka aliyokuwa nayo ni kubwa.
Because the authority of Jesus was major.
Herode akawaambia, mtakapoona mtoto mahali alipo, kwa ajili ya utaalamu wenu wa anga, nileteni taarifa.
And Herod told them, if you saw a child have been born, for your ability to lead the star, bring me an information.
Lengo la Herode ni nini?
The purpose of Herod was to kill Jesus.
Kummaliza Yesu. Malaika wakatokea wakamwambia, ole wako, mrudi kwenye njia, kwa sababu huyu aliyezaliwa ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wa anga, ni mfalme wa ardhi, ni mfalme wa majini.
And the angel appeared. They precaught them not to return to Herod. Because the one who has been born is the king of the kings. He is the king of firmament. He is the king of the earth. He is the king of the sea.
Ana uwezo wa kufanya chochote.
Has the ability to do anything.
Ndiyo maana alitembea juu ya maji, ndiyo maana alitema mate chini yakamponya mto.
He walked on the sea. That is why he spit out the floor. And he has authority.
Yeye ana mamlaka. Ndiyo maana alipaa bila chombo.
That is why he's flying.
Wale mamajusi wakazuiliwa wasirudi, kwa sababu mamlaka ya uwezo wa Mungu ilikuwa ndani ya mtoto.
And the wise man was the supposed to go back to Herod. Because of the kingdom of God.
Ili uweze kumshinda huyo, hakikisha una mamlaka ya Mungu ndani yako, una mamlaka ya Kristo ndani yako, una mamlaka ya Yesu ndani yako.
For you to overcome him, make sure you have authority of God. You have authority of Christ. You have authority of Christ.
Utaweza kumshinda mkuu wa anga.
You'll be able to overcome the prince of the air.
Sema amen.
Say amen.
Woo! Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Nenda katoboe anga.
Go and penetrate your firmament.
Nasema nenda katoboe anga.
Go and penetrate your firmament.
Wakuu wa anga wanafanya kazi kwa karibu na wakuu wa giza
The prince of the air. They are working together with the masters
ili kuleta uzito wa mtu kufanya maombi ya mpenyo.
to bring the hardness for someone to play in a penetration.
Muulize mwenzako, unapenyaga kwenye maombi?
Ask your fellow, are you penetrating in a prayer?
Muulize, kwa nini haupenyi?
Why are you not penetrating?
Hujamshinda mkuu wa anga.
And you didn't overcome the prince of the air.
Na ukitaka ujue kazi ya mkuu wa anga, panga utaratibu wa maombi.
And if you want to know his function, put a prayer schedule.
Atakuletea uzito ambao haujawahi kutokea.
He'll bring you a hardness you will never experience.
Atakuletea kiusingizi fulani hivi.
You'll be like a slumbering.
Unajikuta unapigwa kaputi ambayo hata madaktari hawaijui inatokaga wapi.
You found yourself in a very difficult slumbering.
Ndio kazi ya mkuu wa anga.
That is the function of Prince of the Air.
Mnanielewa watumishi wa Mwokozi?
Do you understand?
Wachungaji mnanielewa?
Pastors are with there.
Maaskofu mnanielewa?
Bishops are with there.
Lazima tumshinde mkuu wa anga wa Ruvuma.
We must overcome the Prince of the Air.
Mkuu wa anga wa Ruvuma lazima tumshinde.
The Prince of the Air of the Ruvuma, we must overcome.
Lazima kanisa liombe.
The church must fast.
Lazima kanisa lifunge. Lazima kanisa liwe na ibada ya kweli.
The church must have worship truth.
Lazima wanaruvuma wakiomba maombi ya penye.
The people of Ruvuma must pray and penetrate.
Kwa sababu mkuu wa anga tunaenda kumshinda leo.
Because we overcome the Prince of the Air.
Sema amen.
Say amen.
Kwa kazi yao ni kuleta uzito kwenye anga.
Their function is to bring hardness in the firmament.
Hawa wanadili sana na tabia za mtu.
They are dealing with somebody's characters.
Wanadili sana na tabia za mtu
They are dealing with human characters and with your movement.
na mienendo ya wanadamu. Wacha nikupe kitu fulani.
Let me give you something.
Ukitaka kujua kazi ya wafalme wa anga,
If you want to know the function,
wana tabia ya kumpa uhalali mwanadamu aliyeokoka ambaye hajaingia kwenye ufalme wa Mungu.
they have ability to give a light someone who is saved and not to enter in the kingdom of God.
Wanakupaje uhalali?
How they give you a light?
Wanamfanya mtu aliyeokoka awe vuguvugu.
They make you someone who is saved to be a cold warm.
Nusu ni Mkristo,
A half you are Christian and a half you are pagan.
nusu ni mpagani. Kuna mtu yuko huku kwenye simu yake ana namba ya girlfriend
Someone is here. In your phone, there is a number of your girlfriend and you are saved and you have wife.
na ameokoka na ana mke. Maana yake yuko bypass.
That is means you're cold warm.
Muulize mwenzako, simu yako ina nini?
Ask your neighbor, what is in your phone?
Kuna mtu yuko hapa simu yake ina mchepuko.
Somebody is here. Your phone has side chick.
Uko hapo na unanisikiliza.
You are here and listen to me.
Aliyefanya uwe na mchepuko ili uwe vuguvugu ni mfalme wa uweza wa anga.
The one who made you to have side chick, for you to be cold warm, it is the prince of the power of the air.
Ndio maana hauwezi kupenya kwenye maombi mpaka umefanya maamuzi ya kweli ya kuikataa hiyo dhambi.
That is what cannot penetrate in a prayer until you make up your mind to reject that sin
Na kwa kuishi maisha hayo huendi mbinguni
and to live that life, you cannot make it to heaven
mpaka umshinde mfalme wa uweza wa anga kwa kuacha tabia ya kuwa mlokole nusu, uwe complete.
until you overcome the prince of the power of the air and to be a half Christian, to be a complete.
Ukiwauliza wanabendi unakuta kuna message za kuchat za mapenzi, maaskofu kadhalika, lakini pia hata wachungaji.
If you ask singers, there is a message, love you message. Even pastors,
Ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel anasema hao wachungaji hao ole wao.
when you read in the book of Ezekiel, he said those pastors, warning to them.
Najipigia makofi.
I clap your hand for them.
Muulize mwenzako, kwenye simu yako hakuna message ya mchepuko?
Then ask your fellow, in your phone, there is no message of side chick.
Hakuna namba ya mchepuko?
There is no number of side chick.
Muulize, na wewe si umeokoka?
Ask your fellow, and you are saved.
Hebu simama mtembelee mwenzako, muulize.
Now stand and walk to your neighbor.
Sima, mwambie wewe umeokoka au bado mfalme wa anga amezuia anga lako?
Are you saved or still the prince of the air?
Kwenye namba, kwenye simu yako
What is the number in your phone?
hakuna baby mchepuko?
There is no baby side chick.
Mwambie kama yumo hujamshinda mfalme wa anga,
If exists, you have never overcome the prince of the air, and you cannot penetrate your firmament, and your prayer cannot be answered.
na hauwezi kupenyeza maombi yako, na hauwezi kujibiwa maombi yako, utaona uzito.
You will see the hardship.
Mwambie acha kuchepuka,
Say no cheat.
amua kuokoka kweli kweli, ili mfalme wa anga umshinde.
Decide to be saved. For the prince of the air to be overcome.
Umeokoka lakini una namba za simu za mchepuko.
You are saved, but you have such numbers.
Wana bendi oye, hamna mchepuko kwenye namba yako ya simu?
Singers, oye. Do you not have such?
Hebu leta simu yako tuione.
Bring your phone, let us see.
Yesu oye, Yesu oye.
Jesus, oye. Jesus, oye.
Anasemaje?
What did they say?
Mwambie hivi, unaweza ukanipa simu yako nikakaa nayo siku mbili?
Can you give me your phone for 2 days?
Muulize, naweza nikakaa nayo simu yako siku mbili kweli?
Can I remain your phone for 2 days?
Horabashakara mayandele busakaya. Lazima tujue jinsi ya kumshinda mfalme wa anga.
We must know how to overcome the prince of the air.
Mfalme wa anga kazi yake ni kukufanya uwe by two.
The prince of the air, his task
Uwe sehemu mbili.
is to make you be cold warm.
Uwe sehemu mbili.
Is to make you to be cold warm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu nenda kwenye Mhubiri 5:1.
Let's go to
Methali 15 mstari ule wa 8. Nenda hapo.
Proverb Ecclesiastes.
Methali 15 mstari ule wa 5, wa 8. Nenda hapo.
Proverb 15 verse number 8. Anasema, sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake.
Ukiwa mtu ambaye uko vuguvugu, hata sadaka yako unaitoa kwa sababu uko vuguvugu, una mchepuko, unaiba fungu la 10, unasema uongo, unazini ovyo, mbingu haiwezi kupenyeza sadaka zako mpaka umeacha hiyo tabia.
If you are called war, even the offering that you give, because you are called war, you have side chick, you steal tithe, you lie, you fornicate. Heaven can only receive your offering until you quit that character.
Mimi nipende, tutahubiri kweli.
Love me, I'll teach you the truth.
Sema amina.
Say amen.
Tuna sababu ya kwenda mbinguni.
We have reason to go to heaven.
Tuna sababu ya kwenda mbinguni.
We have reason to go to heaven.
Mfalme wa anga kazi yake ni kuangalia mambo ya dunia jinsi yalivyo na kuyachukua kuyashusha kwa wanadamu.
The prince of the air, his task is to look at the worldly things and to take them, to take to humans.
Utakuta mtu ameokoka ana kimini cha mpasuo mpaka kwenye mstari wa na ameokoka.
You found someone is saved, has short skirts, and she's saved.
Anayefanya kazi hapo ni mkuu wa anga.
And the one who is operating is the prince of the air.
Kazi ya mkuu wa anga ni kutembea na mifumo ya kidunia.
The function of the prince of the air is to move with the system of the earth.
Anachukua sehemu fulani, analeta sehemu fulani.
I take it to the certain area and to take to the earth.
Mitindo yote ya dunia inafanya kazi juu ya mfalme wa anga.
All the fashion of the earth. He is operating under the prince of the air.
Kwa utakuta mlokole ameokoka, lakini tabia zake, mavazi yake, maisha yake.
So you found someone who is saved, but his character, his clothes, his lifestyle, others come from here.
Kuna mwingine akitoka hapa anaenda kulewa pombe, anaenda baa anakaa na anakunywa pombe, alafu amesema ameokoka.
They go to drink alcohol. They go to bar and they drink alcohol and say, I'm saved.
Unamilikiwa na mfalme wa anga, achana naye ili uweze kuingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
You are possessed by the prince of the air. Leave him for you to make to the kingdom of heaven.
La sivyo huyu mfalme wa anga atazuia maombi.
No, if not, the prince of the air will stop your prayers.
I tell you the truth.
Ninawaambia ukweli.
Kwa nini jamii ya watu wengi walokole hawapenyi maombi?
When those who are saved they don't like prayers, they don't succeed.
Hawafanikiwi. Mkuu wa anga ameshatengeneza anga lake juu ya huyo mtu, kwa hawezi kutembea mtembeo wowote, hawezi kufunga.
The prince of the air already created his firmament over them. Those that cannot move with any movement, they cannot fast.
Kuna mwingine yuko hapa anatembea na mme wa mtu na ameokoka na ana safari ya kwenda mbinguni.
Others are here. They are sitting with somebody's husband and they are saved and have journey to heaven.
Never.
Kamwe.
Ngeukie mwenzako, never.
Turn to your neighbor and tell him or her, kamwe.
Ndio kazi ya mfalme wa anga.
So the function of the prince of the air,
Ndio maana unatakiwa ujue namna ya kutembea kwenye ufalme wa Mungu ili uweze kushinda ufalme wa anga.
that is why you have to know how to move the kingdom of God. To overcome the kingdom of air.
Una kazi ya kuzuia maombi ya watu wengi.
Has the function to stop people's prayer.
Danieli alishinda mkuu wa anga kwa sababu alikuwa anafanya ibada ya kweli.
Daniel overcome the prince of the air because worship in truth.
Alikuwa haogopi, alikuwa hatendi dhambi.
He never scared. He never committed a sin.
Ndio maana hata malaika alikuja kumsaidia.
That's why even angel came to assist.
Wewe malaika akishuka anakuta huko guest,
When the angel came to you, he come found you at the guest house.
atakusaidia saa ngapi?
Where will we assist you?
Umeomba maombi, naomba usaidizi, naomba Mungu niinue.
You ask for the assistance for heaven. May God exalt me.
Malaika wamepeleka maombi mbinguni, wanatuma usaidizi kwako.
And the angel take the prayer to heaven. And they send an assistance.
Wakija wanakuta una mchepuko,
When they come, they found you have side chick.
wanarudi.
And they return to heaven.
Hawarudi ndani ya angani, wanarudi.
They return to the firmament.
Mfalme wa anga anawauliza, mnaenda wapi?
The prince of the air, he asked them,
Tunaenda kwa fulani. Kufanya nini?
where are you going? We're going to someone. To do what?
Anafungua tu pazia mbinguni.
They open the window of heaven.
Unajua hapa pana pazia eh?
You know, there is the window sheet.
Linafunguliwa.
They open the window sheet.
Wanakuona uko na mchepuko tu guest.
They see you with the side chick doing.
Uko bar.
You are the bar.
Uko humo tu.
You are doing your things. You are doing your things.
Mfalme wa anga anasema hamna hapa, hamna maombi kupenya.
The prince of the air said, there is no penetration.
Hapa hamna kupenya.
There is no penetration.
Kwa sababu huyu hahitaji usaidizi.
Because this one doesn't need an assistance.
Kwa hata ukiomba Mungu nitoe, Mungu nibariki, Mungu niinue, anga zito.
Even if when you ask for the healing, God bless me. May God exalt me. The firmament will be hard to you.
Yesu oye!
Jesus oye.
Yesu oye!
Jesus oye.
Yesu oye!
Jesus oye.
Lazima tumshinde mkuu wa anga.
We must overcome the prince of the air.
Ili umshinde mkuu wa anga,
For you to overcome the prince of the air.
sema ehe. Leo nitaishia tu kwenye huu ufalme wa anga.
I will summarize here.
Zingine nitaendelea maana muda wetu umekimbia.
Then I will continue with the list for the next time.
Zipo falme 7.
There is a list 6 kingdoms.
Kuna ufalme namna kuingia kwenye madini.
There is a kingdom how to enter in the minerals.
Kuna mfalme wa wanyama.
There is a kingdom of animals.
Ndio maana hapa tukianza kuwaombea wengine utasikia
That is why when you pray for others,
kuna milio kama wanyama inalia ndani ya mtu.
they are crying like animals.
Na kila mnyama unayemuona hapa duniani
And each animal you see on earth represents somebody's character.
anawakilisha tabia ya mtu fulani hapa chini ya jua. Ukiwa una maringo,
When you have pride,
mnyama gani ana maringo?
which animal?
Twiga. Si ndio?
It is giraffe.
Kiburi nani?
What is the pride?
Hasira,
What is anger?
wivu.
What is the selfishness?
Tafuta wanyama. Kila mnyama anawakilisha tabia ya mtu hapa duniani.
Every animal represents somebody's character on earth.
Ndio maana kuna mwingine tukimwombea unasikia ng'ombe inalia.
That is why when you pray for someone, we see the voice of cow.
Kwa sababu ufalme ule umeingia ndani ya huyo mtu.
Because that kingdom enter in that person.
Come on, nitaeleza siku nyingine.
I will explain it to you later.
Wengine walipelekwa kwenye ufalme tunaita jungle kingdom. Ufalme wa yes.
Kuna mfalme wa msitu.
Wengine ili ufanyiwe chanjo ulipelekwa kwenye msitu mnene.
For you to have leeches, you have been taken to the jungle, thick jungles.
Kwa kuna falme nyingi ambazo tunameziweka.
So there is a many kingdoms.
Mwingine ili awende kuvua samaki inabidi aingie kwenye ufalme wa majini, umpe mamlaka ya kuchukua zile samaki kama hayuko kwenye ufalme wa Mungu.
For you to go to fish, you have to enter in the sea kingdom to give you authority to take those fish. If not in the kingdom of God.
Mwingine ili aingie kwenye madini yaliyoko chini,
Others, for you to enter in the minerals,
utawakuta wamevaa bonge la pete,
you will see them wearing links.
linawapa mamlaka ya kupenya kule.
Give them authority to penetrate.
Waangalie wote wachimba madini ambao wana Mungu, aidha ana cheni au ana pete
Look at those who extract minerals. Either they have chain or links, or they have leeches baits.
au ana ilizi ya kuingia huko, kwa sababu amepewa funguo za kuzimu za namna ya kuingia huko.
Because they have been given authority and keys how to enter.
Sasa wewe lazima uwe na funguo za kutoka mbinguni, sio za kutoka kwa shetani.
So you need to have keys, not from the devil, but from God.
Sema amina. Nani amenielewa mpaka hapo?
How many of you get it?
Usibakie tu kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Don't remain in the kingdom of the Son of His love.
Hakikisha umeingia kwenye ufalme wa mbinguni
Make sure you enter in the kingdom of heaven that carry your keys, that carry your authorities.
ambao umebeba funguo, umebeba mamlaka. Ufalme wa mbinguni uko ndani yako.
The kingdom of heaven is in you.
Yesu akasema, angalia ufalme wa mbinguni usiondolewe ndani yako.
Then Jesus said, look at the kingdom of God not to be removed in you.
Ufalme wa mbinguni unaweza kuondolewa ndani yako
The kingdom of heaven can be removed in you by committing characters
kwa kufanya tabia za kuwa mlokole nusu,
to be a half Christian.
kuwa mlokole nusu.
To be a half Christian.
Biblia imesema ukiwa vuguvugu nitakutapika, nitakutapika.
The Bible says, when you be cold warm, I will vomit you. I will vomit you.
Kwa watu wengi wanajihalalisha kwamba wako salama
So many people, they qualify that they are safe by living two-side life.
kwa kuishi maisha ya sehemu mbili. Shetani anajua, anawapa walokole uhalali wa kuishi maisha mawili,
The devil knows. He gave those who are saved a light to have two lives.
lakini yeye anajua siri, maisha ya sehemu mbili Mungu hayapendi.
But he knows the secret. The life of two sides God does not like.
Lakini wewe anakupa tu, unajua mimi si nimeenda nimeimba, si nimeenda nimehudumu, uwepo umeshuka.
But he give you to count yourself righteous. But I save and the presence of God came that I count myself righteous.
Kwa hiyo Mungu amenihesabia haki. Kwa anakupa uhalali fulani hivi, lakini principle ya kimungu anajua kabisa huo sio uhalali, ni mbinu ya shetani kukumaliza.
He gave you to count yourself righteous. Lakini kanuni ya Mungu knows there is no righteous. Here is the strategic of the devil to finish your life.
Na ukifa katika hayo maisha ya pande mbili, hauendi mbinguni.
And when you die in those two side life, you cannot make it to heaven.
Kwa ameruhusu waliookoka wafanye vituko na kujihalalisha kwamba wako salama, lakini kumbe wako salama.
So he allowed those who are saved to do maneuvers and to qualify themselves that they are saved, but they are not.
Wana uwezo wa kukemea pepo.
They have ability to put the demons.
Akasema Yesu, msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii.
He said, don't rejoice because demons obey you.
Furahi kwa sababu umeingia kwenye ufalme wa Mungu.
Rejoice because your name has been written in the book of life.
Sio kwa sababu umeweka mkono.
Not because you lay your hand.
Lile pepo linatii kwa sababu ya jina la Yesu.
Demon obey because of the name of Jesus.
Kwa lazima ufalme uwe ndani yako.
So the kingdom of God must be in you.
Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, ufalme wa mbinguni ukiwa ndani yako, ufalme hautendi dhambi.
When the kingdom of God is in you, the kingdom of heaven in you, the kingdom Of God cannot commit a sin, cannot steal the tithes, cannot fornicate.
Ufalme hauibi fungu la kumi. Ufalme hauzini. Wewe unazini.
You fornicate.
Ni ufalme gani uko ndani yako?
What is the kingdom is in you?
Lakini uhalali gani unaojipa wewe?
What is the license you have?
Umepata wapi?
What do you get?
Kwenye andiko lipi?
In which scripture?
Kwenye kitabu kipi?
In which book?
Nani aliyekufundisha?
Who taught you?
Nani amekwambia?
Who told you?
Ni ufalme wa anga.
It is the prince of the air.
Malizana nao leo.
Overcome him today.
Amua kubadilisha maisha yako.
There is no changing of your life.
Amua kuacha maisha ya pande mbili.
Decide to change your life.
Amua kuwa na maisha ya upande moja.
Have a life of one side.
Katika Ufunuo neno linasema ni heri uwe baridi kuliko kuwa vuguvugu.
In the Revelation, God said, you better be cold, not to be cold warm.
Bora uwe baridi ama uwe moto.
You better be cold or to be warm.
Lakini Yesu akasema makahaba
But Jesus said, those who are harlots and those who are they will be ahead of you to enter in the kingdom of God.
na walafi watawatangulia walokole kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mlokole anayefanya dhambi, ukimwambia acha dhambi, hana hofu, hawezi kutetemeka, na anaweza akakufungia maombi ya mkabala.
The saved who are sinning, if you tell them quit sinning, they have no fear. They cannot shrink. They cannot even pray for you.
Lakini kahaba ukimwendea, ukimwambia unachokifanya sio kizuri, atanyenyekea.
But the harlots, when you tell them stop sinning, they will be humble.
Utasikia anakusikiliza.
They will listen to you.
Lakini mguse mtu ambaye ulimwona anaingia guest, ambaye yuko kanisani, mwambie nilikuona hicho unachokifanya sio kizuri.
But touch someone who entered the guest house and who is in church. I tell them I saw you, this is not good.
Jibu utakalolipata, nenda kamwambie the same word huyo kahaba.
The answer they will respond. And God tell the same to the harlots.
Yule kahaba atanyenyekea.
The harlots we humble.
Ndio siri Yesu akasema makahaba watatangulia kwenye ufalme, kwa sababu wao ni wepesi kutubu kuliko mtu ambaye anaishi maisha ya sehemu mbili.
That is the second Jesus said. Harlots, they will be ahead of you in the kingdom because them are easy to humble. Moreover, to someone who lives in two-sided life.
Na ndio maana hata Yesu alienda kulala kwa kina makahaba, walikuwa wanamtunza.
That's why Jesus went to sleep to the harlots. They keep Jesus.
Hakulala kwa walokole.
He didn't sleep to those who are saved.
Unaweza ukaletewa kitu na mlokole akakusema na akakunyanyasa, lakini kahaba akitoa ametoa, hakumbuki kitu.
You can be brought to the saved and they gossip about you. But harlots, when they give, they give.
Hamtaki tena.
You don't like it.
Yesu oye! Yesu oye! Siri iko hapo.
Jesus, the secret is here.
Kwa nini makahaba watangulie walokole?
Why harlot to be ahead of saved?
Mlokole ana dhambi za siri, na ukimkanya anakuja juu.
We have secret sins. And when you collect them, they panic.
Ukimkanya anajihesabia haki.
They count themselves righteous.
Ukimwambia umezini anasema sijazini.
When tell themselves they reject.
Lakini kahaba anakuambia mimi ndio shughuli yangu, hii ndio biashara yangu.
But they will say, that is my work and that is my business.
Hajifichi.
They don't hide.
Ila mtu ambaye ameshikwa na mkuu wa anga.
But someone who is possessed by the prince of the air.
Kuna wengine hapa wana nguo mbili,
Others have two kinds of clothes.
mwingine anavaa kama ninja,
They wear like a ninja.
anapita mtaani, anaenda mahali fulani
Walk through down streets for the certain event.
kwa ajili ya tukio fulani, na huku ameokoka.
And while they are saved, stop that character.
Acha hiyo tabia. Mwangalie mwenzako,
Look at your fellow.
mwambie wewe una maisha ya pande moja, pande mbili.
Ask your fellow, do you have one side life or two-sided life?
Anyway, mimi nimemaliza.
Let's call it a day.
Mpigie Bwana Yesu makofi.
Pop your hand for Jesus.
Nasema mpigie Bwana Yesu makofi.
I said pop your hand for Jesus.
Neno limefika kwako,
The word of God come to you.
ni jukumu lako wewe kufanya maamuzi.
It is your responsibility to make up your mind.
Maisha unayoyaishi
The life that you live needs the truth, needs the openness.
yanahitaji ukweli, yanahitaji uwazi. Unachofikiria kwamba Mungu hajui,
What you think God does not know, He knows each and everything.
anajua. Unachofikiria kwamba Mungu haoni, anaona.
What you think God does not see, He sees.
Kuna timu nyingi ya waliookoka wanaenda huko kuzimu
There is a team of saved one at the hell because of the two-sided life.
kwa sababu ya maisha ya pande mbili. Hebu nataka useme na moyo wako,
I need you to speak to your heart.
useme na Mungu wako.
Speak to your God.
Naweza nisijue mimi tabia zako,
I may not know your characters, but you know yourself.
lakini wewe unazijua. Sikiliza, shetani huwezi kumdanganya unachokifanya.
Listen. You cannot lie to devil what you're doing.
Wewe mwenyewe huwezi kujidanganya unachokifanya,
You cannot lie to yourself.
lakini Mungu pia huwezi kumdanganya unachokifanya.
But also you cannot lie to God.
Unajua unachokifanya.
You know what you commit.
Ingawa umeokoka, ingawa wewe ni kiongozi, ingawa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Although you're saved, although you're a leader, or although you're a servant of God.
Hebu kwa dakika chache tu,
For the few minutes,
hebu mwambie Mungu, kama kweli neno hili limekugusa, ambao Roho wa Bwana amenipa
tell God, If truly this word touch your heart and the Spirit of God that gave me to speak to you today,
niseme na wewe leo, unajua kabisa haya maisha naishi.
you know the life that you live.
Kwenye simu yangu na namba ya mchepuko,
In your phone you have side chick number.
mwambie Mungu nisaidie niachane na haya.
Tell God, assist me to quit these things.
Nisaidie niachane na ujinga.
Assist me to quit this stupidity.
Nisaidie niachane na kujihesabia haki.
Assist me to count myself righteous.
Ingawa natumika najiona kwamba nafaa,
Although I serve and I see myself fit, but to you, before you, I'm not enough.
lakini kumbe mbele zako sifai. Hebu piga magoti yako, mwambie Mungu.
Kneel down wherever you are.
Singers, praise the prayer.
Waimbaji, those who are at the mic, singers.
Pianist.
Wengine wote tupige magoti yetu chini.
Kama unajua kabisa kuna vitu fulani unavifanya,
If you truly know yourself, you are doing some things.
neno limesema, ukisema hauna dhambi unajidanganya mwenyewe,
The word of God says, if we say we are sinless, we lie to yourself.
wala kweli haimo mwako.
And the truth is not in you.
Mwambie Baba, naomba unisamehe
Tell God, assist me, oh Lord.
kwa jambo lolote lile ambalo mkuu wa anga alinipa kujihesabia haki,
For anything the prince of the air gave me to count myself righteous, may you please assist me.
naomba unisaidie. Hata protocol, pigeni magoti, mwambie Mungu atusamehe.
Even protocols, all kneel down. Tell God to forgive you.
Hata maashazi utakuta humo kuna vituko vinavyoendelea.
Even ashes, something must be going on.
Mwambie Mungu nisaidie.
Tell God, assist me tuabudu.
Worship the song that touch the heart.
Wimbo unaogusa moyo wa mtu.
Nashangazwa na rehema zako.
I'm amazed by your grace.
Jesus.
Yesu. We are amazed.
Mwambie Mungu akusamehe.
Tell God to forgive you.
Mwambie Mungu akusamehe.
Tell him to forgive you.
Chochote ulichojihesabia haki.
Anything that you count yourself righteous on.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Nashangazwa, nashangazwa
Na rehema zako. Ukimaliza unaweza ukasimama
When you're done, you can stand up.
ili usichoke miguu,
For you not to be tired, your feet.
lakini ukiendelea kumwambia Mungu nisamehe,
But continue telling God to forgive you.
au unaweza ukakaa kwenye kiti
Or sit at the chair.
ukimwambia Baba nisamehe na nirehemu
Tell Father to forgive you.
mahali nilipokosea,
Where you have been wrong.
nisamehe Baba.
Forgive me, oh Father.
Oh, rama mama mama nashangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema. Mwambie Mungu nisamehe dhambi zangu.
Tell God to forgive your sin.
Kuna dhambi za siri nimezitunza,
There is a hidden sin that I kept.
naomba unisamehe Baba yangu,
Please forgive me, oh Lord.
naomba unitakase Baba yangu.
Sanctify me, oh Father.
Ninakuhitaji mfalme wa uweza,
I need you, the King of mighty.
mfalme wa uweza.
The King of mighty.
Lord, I'm amazed by how you showed the mercy.
Jesus, thank you for your mercy.
The grace. Mwambie Baba nisamehe.
Tell Father to forgive you.
By how you show
Mwambie nisamehe, nisamehe, nirehemu, takase.
Forgive me. Have mercy.
Chineke mo.
Hey, Yesu.
Oh, amen.
Lord, I'm amazed by how
Forgive us, Jesus.
Utusamehe Yesu.
you show mercy. Chineke mo, thank you for nashangazwa, nashangazwa, Yesu, Yesu,
Asante kwa
nashangazwa na rehema zako
rehema zako
Yesu.
Yesu, asante kwa rehema. Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Simama kwa miguu yako, sema Bwana Yesu,
Stand up on your feet, say, Lord Jesus, I ask your mercy and your grace to enable me
naomba rehema zako na neema yako iniwezeshe kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, ili niweze kuzibeba zile funguo za kuweza kufungua baraka zangu, za kuweza kufungua maisha yangu.
enter in your kingdom of heaven, for me to carry the keys, to be able to open my blessings, to be able to open my life.
Nimechoka na maisha haya ya kuishi maisha ya pande mbili.
I've been tired with this life, to live a two-sided life.
Leo naamua kwa maamuzi yangu
Today I decided with my mind
kuwa nitakutumikia wewe,
that I will serve you, O Lord.
nitakutumikia wewe.
I will serve you, O Lord.
Nahitaji rehema zako, nahitaji na neema yako.
I need your mercies and I need your blessing.
Sema kwa sauti yako, sema Baba,
Speak with your voice. Say, Oh Lord,
ninakuhitaji,
I need you.
nimechoka na maisha haya,
I fed up with this life.
ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I need you, oh Lord. I need you, oh Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema Baba, kupitia ibada hii,
Say, Father, through this service,
kama vile Sara alivyokuwa hana uwezo wa kubeba mimba, lakini uliposema na yeye
as Sarah was not able to conceive, but when you speak to her,
alipata uwezo wa kubeba mimba.
she got ability to conceive.
Nisaidie Roho Mtakatifu, sawa sawa na Warumi 8 ile 26, unasaidia madhaifu yetu.
Assist me, O Lord. Holy Ghost, according to Romans 26, you assist our weakness.
Nisaidie mimi Boni madhaifu yangu pale nisipoweza, naomba unisaidie, nisaidie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Roho Mtakatifu, nisaidie.
Assist me, George, my weakness, where I was not able. Assist me, O God. Assist me, Holy Ghost. I need you, Holy Ghost. Assist me.
Niko tayari kupokea uwezo, kupokea nguvu za kufungua baraka zangu.
I am ready to receive Almighty, to receive power, and to open my blessings.
Niko tayari kupokea uwezo.
I am ready to receive Almighty.
Hebu tangaza uwezo wa Mungu, tangaza uwezo wa Mungu ndani yako.
Declare the might of God. Declare the might of God in you.
Kwa imani Sara alipokea uwezo wa kuwa na mimba.
By faith, Sarah received to be pregnant.
Chochote ambacho kijazaliwa ndani yako, sema Baba, napokea uwezo, napokea uwezo wa kushinda hii dhambi, napokea uwezo wa kushinda malango ya kuzimu, napokea uwezo kama aliyopokea Sara, napokea uwezo.
Anything that have been not born in your life, say, Father, I receive a mighty. I receive power to overcome the sin. I receive power to overcome the gate of hell. I receive power as if Sarah received. I receive power.
Hebu tamka sasa, tamka, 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 tamka.
Now decree, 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 decree.
Kila utasa wowote, kila kutokukua kokote kunakosababishwa na mkuu wa anga lazima kuondolewe, lazima kuondolewe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Every barrenness, every ungrowth that caused by the prince of the air must be removed. Must be removed. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus. By the blood of Jesus.
Sema Baba, sema kwa sauti, Baba, natangaza na ninakataa, hakuna roho ya utasa wala ugumba utakaonipata mimi na kwenye familia yangu na kwenye kazi zangu na kwenye biashara zangu.
Say, Father. Louder, say, Father. I declare and I reject. There is no spirit of barrenness or the barrenness that will overcome. And in my family, and in my working, and in my business, I reject the barrenness that is coming from with the prince of the air.
Nakataa roho ya utasa inayotokana na mkuu wa anga. Hebu kataa, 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 kataa.
Now reject, reject, reject.
Maanisha, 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 maanisha.
Mean it, mean it, mean it.
Kila utasa wowote.
Every barrenness.
Utasa maana yake kizuizi.
Barrenness Means hindrance.
Utasa maana yake kizuizi.
Barrenness means hindrance.
Kila kizuizi kinachokuzuilia wewe lazima kiondoke.
Every hindrance that will stop you must be removed.
Hicho kizuizi ni ufalme wa anga uliotumwa na ufalme wa giza.
That hindrance is the prince of the air that have been sent by the prince of the darkness.
Kataa katika maisha yako.
Reject of your life.
Kataa katika maisha yako.
Reject of your life.
Otapakatara mama mama. Fukuza mapepo yote ya utasa.
Demons of barrenness be removed.
Fukuza, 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 fukuza. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mshangilie Bwana wa mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
Sema Baba, ninatangaza kila kilichoibiwa kirejeshwe.
Say, Father, I declare everything that have been stolen to be restored.
Kila kilichoibiwa kwenye maisha yangu nakitangazia lazima kirejee na lazima nivuke nacho mwaka 2026.
Everything that have been stolen over my life, I decree must be restored and must be overcrossed 2026.
Ninatangaza kila mali ulizonipa kuzimiliki 2025 na miaka yangu yote, ninatangaza ninavuka nazo, ninavuka nazo, ninavuka nazo katika jina la Yesu.
I decree every wealth that you gave to possess 2025 and all my years, I decree I overcross with it. I cross with them. I cross with them. In the name of Jesus.
Kila mali iliyoibiwa, kila mali iliyoibiwa, natangaza irejee, natangaza irejee, natangaza irejee.
Every stolen wealth, every stolen wealth, I declare to be restored. I declare to be restored.
Walioibiwa mababu zangu, walioibiwa baba zangu, walioibiwa ndugu zangu, mimi nazirejesha leo, nazirejesha leo, nazirejesha leo.
Those who sold with my forefathers, those sold my forefathers, those sold my relatives, I restore them. I restore them. I restore them.
Utajiri wangu, heshima yangu, tamka rejesha, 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 rejesha mali zako, rejesha, zitangazie kwamba utavuka nazo.
My wealth, my respect, decree to be restoration. Restore, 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 restore. Declare we will go over with them.
Ripa pa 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 katarabayande. Maanisha, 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 maanisha.
Minute, minute, minute.
Nasema maanisha, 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 nasema maanisha.
I say minute. I say minute. I say minute. Minute. I say minute. I say minute. I say minute. I say minute.
Kila mali iliyoibiwa lazima irejee, lazima irejee, lazima irejee, lazima iongezeke.
Every stolen wealth must be restored. Must be restored. Must be restored. Must be increased.
Mali ulizonazo lazima ziongezeke.
Must increase. My wealth must increase.
Tangaza kuongezeka, tangaza kuongezeka.
Declare increase. Declare increase.
Mali yako lazima iongezeke, mali zako lazima ziongezeke.
Your wealth must increase. Your wealth must increase.
Hakuna kuibiwa, maana umejua siri leo.
No stolen.
Hakuna mfalme wa anga atazuia mali zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
No prince of the earth will stop your wealth. In the name of Jesus. By the blood of Jesus. In the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Clap your hand for Jesus.
Piga makofi na vigelegele.
Clap your hand for Jesus.
Tutawapa waimbaji dakika 3 za kuimba wimbo.
We give singers a chance to sing.
Wewe utachukua sadaka yako ya urejesho.
You will take your offering for the restoration.
Amen.
Amen.
Pesa ulionayo unatamani vitu virejee.
The money that you have, you want restoration.
Kupitia ombi hili tumeanza kuliomba.
Through this prayer we're about to pray,
Chukua hela ulionayo, afu mwambie Baba, hii ni sadaka yangu ya urejesho wa kila mali iliyoibiwa.
take the money that you have. Then tell Father, this is my restoration offering. To restore the stolen wealth.
Leo ni siku ya 21.
Today is 21 day.
No, wataziweka madhabahuni.
You put on, we will put at the altar.
Wataweka madhabahuni. Nataka warejeshewe mali zao.
I need restoration to them.
Chochote kilichoibiwa lazima kirejee.
Anything that have been stolen must be restored.
Chukua sadaka yako ya urejesho.
Take your offering of restoration.
Niliwaambia mje nazo.
I told them to come with it.
Na hata kama ukusikia tangazo, hata nyewe wana bendi nenda mkachukue kule.
Even if you don't hear, even the singers go and take it.
Lazima mtoe sadaka ya urejesho ili Mungu akurejeshee kilichoibiwa.
You must give a restoration offering for God to restore what has been stolen.
Karibu waimbaji, dakika 3 nawapa. Karibu, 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 karibu. Sasa waimbaji wakiwa wanaimba, wewe unamwambia Mungu, naomba hichi kirejee, hichi kirejee, hichi kirejee. Ukiwa umeshika sadaka yako, unamwambia Mungu, nataka labda ndoa yangu irejee, nataka nafasi yangu kazini irejee, nataka heshima yangu irejee, nataka cheo changu kirejee, nataka mme wangu arejee, mke wangu arejee. Chochote kitakachokujia, hakikisha umeshika sadaka ya urejesho. Karibu, anza kuomba kwanza kabla hujaja. Anza kuomba sadaka ya urejesho.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa,
Ukasimama ukatangaza, maanisha, maanisha.
Yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu.
Maanisha, itoke ndani, itoke ndani, maanisha. Kuna kitu Mungu anafanya.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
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 nikurejeshe.
nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe.
Anasema njoo
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe.
Mali zilizoibiwa, anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe, nikurejeshe.
Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe.
ehe, anasema njoo kwake akurejeshe ile hali yako iliyopotea, ustawi wako uliopotea, anakwenda kuurejesha. Alisema atarudisha ile miaka iliyoliwa na nzige, tunutu na madomado siku ya leo. Hey! Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe,
amani
amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
iliyo usitafute kwa Yesu, furaha
Furaha ya kweli iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
iliyo usitafute kwa Yesu, amani
Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
iliyotoweka usitafute kwa Yesu, furaha
Furaha ya kweli iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
iliyo usitafute kwa Yesu, ndipo
Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha yote adui aliyochukua.
ndipo
Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea.
yatakujilia, atarejesha, ndipo
Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha yote adui aliyochukua.
yatakujilia, ndipo
Ndipo hayo mema yatakujilia, atarejesha amani ya moyo na furaha iliyopotea.
atarejesha amani
Amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine,
iliyo usitafute kwake Yesu, furaha
Wachungaji, omba urejesho kwenye kituo chako. Omba urejesho. Omba urejesho. Katibu.
iliyo
Katibu.
iliyotoweka,
Viongozi wenye viti wa kamati njoni huku juu. Wenye viti wa kamati njoni huku juu. Tunaomba urejesho wa mtembeo wa kanisa. Wenye viti wa kamati njoni huku juu. Utawala njoni huku juu. Mama njoo.
Water.
Tunaomba urejesho.
We ask for the restoration.
Urejesho, urejesho. Omba urejesho.
Restoration, restoration.
Omba urejesho.
Ask for the restoration.
Omba urejesho.
Ask for the restoration.
Omba urejesho kwenye kituo chako, kwenye nafasi yako.
Ask for the restoration. To your center. To your position.
Omba urejesho.
Ask for the restoration.
Wenye viti wa kamati wote waje huku.
All chairmen come to the altar.
Wachungaji waje huku.
Pastors come to the altar.
Maaskofu njoni hapa mbele.
Bishop come in front.
Maaskofu wote kutoka vituoni wote.
Oh, Bishop.
Maaskofu wote njoni mbele hapa.
Oh, Bishop come in front.
Omba roho ya urejesho kwenye nafasi yako.
Pray for the spirit of restoration.
Kila zoni ikawe na urejesho.
The spirit of restoration.
Nasema maaskofu wote waje mbele hapa.
I said, oh, Bishop, come forward.
Maaskofu wote waje mbele hapa.
Oh, Bishop, may you come forward.
Watamke urejesho kwenye zoni zao.
Ask for the restoration to your area.
Mwambie Baba, tunahitaji urejesho.
Ask for the restoration.
Kila kilichoibiwa, muumini aliyeibiwa tunamtaka arejee.
Everything that have been stolen, every member have been stolen, we want them to be restored.
Lazima warejee.
We want them to be restored.
Maaskofu wote njoni mbele hapa.
Oh, Bishop, may you come forward.
Njoni mbele wote.
Come forward.
Lazima tuombe urejesho.
We must pray for the restoration.
Lazima tuombe urejesho.
Pray for the restoration.
Lazima tuombe urejesho.
Pray for the restoration.
Haya, omba, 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 omba.
Pray for the restoration.
Amani.
Omba, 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 omba urejesho.
Pray, pray, pray.
Zoni yako lazima irejee.
Your son must be restored.
Kituo chako watu lazima warejee.
Your center people must be restored.
Omba, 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 omba.
Pray, pray, pray.
Natamani kuona kitu Hanga.
I desire to see something.
Natamani kuona kitu Namtumbo.
I desire to see something that
Natamani Tunduru kazi ile ishe.
I desire to do.
Lazima kazi ishe.
I desire to see what
Lazima bati zirejee. Lazima, lazima. Nataka kuona Madaba. Madaba lazima kazi ishe.
Madaba kazi must be.
Lazima watu warejee kusapoti ile kazi.
People must be restored.
Oh, na pale Liuli, Liuli, Liuli.
Liuli,
Kazi irejee Liuli.
the work must be restored.
Lilondo, Lilondo kazi irejee. Lilondo lazima kazi irejee.
Lilondo, the work must be restored.
Oh, papa, papa. Pale Kilosa, Kilosa, Kilosa.
Kilosa, the work must be restored.
Naomba na makatibu waje wa vituo.
And the center secretary,
Makatibu wote wa vituo.
center secretary,
Makatibu wa vituo njoni.
center secretary,
Watunza hazina wa vituo njoni mbele hapa.
all treasurer of the center, may you come forward.
Makatibu wa vituo njoni, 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 njoni.
Center secretary, may you come forward.
Makatibu wa vituo wote njoni.
Center secretary, may you come forward.
Watunza hazina wa vituo njoni.
Treasurer of the
Maombi ya urejesho. Lazima tuvuke 2026 tukiwa na ushindi.
we must cross over 2026 with a victory.
Makatibu watunza hazina njoni.
Oh, treasurer and secretary,
Fanya haraka, wewe njoo, njoo.
Anasema
Omba, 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 omba.
pray, pray, pray.
Omba urejesho, omba urejesho. Omba urejesho.
Pray for restoration.
Omba, maanisha, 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 maanisha.
Minute, minute with the restoration.
Nimesema makatibu, watunza hazina na maaskofu waje mstari wa chini waombe urejesho wa vituo vyao.
I said secretary, treasurer, and the bishops to be in this altar, to pray for the restoration of the center,
Tunza hazina omba urejesho wa sadaka.
restoration of the offerings,
Mtunza hazina omba urejesho wa sadaka.
treasurer, restoration of offerings,
Katibu omba urejesho wa utendaji.
secretary, restoration of accountability,
Kamati tendaji zilizoko chini yako
and the co-workers under you
ziweze kutenda na wewe vizuri.
to work with you according.
Maaskofu omba juu ya maselilida wanaofanya kazi na wewe ili kazi ikue na kuinuka.
Bishops, ask, pray for the cell leader who are working with you for the work to the exalt.
Omba, maanisha, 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 maanisha.
Minute, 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 minute restoration, minute restoration.
Maanisha, maanisha. Maanisha urejesho. Maanisha urejesho.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
Shut up.
Nikurejeshe.
Kwangu nikurejeshe, nikurejeshe, nikurejeshe.
Nikurejeshe, nikurejeshe. Anasema
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe.
Omba, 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 omba. Hey, hey.
Pray, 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 pray.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe amani ya moyo iliyotoweka, usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
Amani, furaha,
Hey, hey. Urejesho wa Ruvuma,
nitafute
urejesho wa Ruvuma, hey, hey.
amani,
Urejesho wa kazi
Restoration of work.
hapa, tafute pengine, kwako Yesu utaipata.
nitafute furaha,
Usitafute pengine, kwake Yesu utaipata.
ndipo
Ndipo,
yatakujilia, atarejesha yote aliyochukua, ndipo
ndipo hayo mema. Inua sadaka yako.
yatakujilia,
Lift up your offering.
atarejesha
Atarejesha amani ya moyo
na furaha,
Ndipo hayo mema. Hebu imba kwa sauti.
Sing louder.
Ujia.
Atarejesha yote adui aliyochukua.
ndipo
Tunaimba hivi. Ndipo hayo mema yatanijilia. Amani. Ehe.
aliyochukua,
Tuimbe ndipo hayo mema. Ndipo ya 2026. Andelebosha. Iyeleleboshama. Ndipo hayo mema. Mimi boni boni. Ndio.
atarejesha yote adui aliyochukua.
Sema Baba, sadaka yangu hii ipokelewe mbele ya kiti chako cha enzi, kurejesha mema yote yaliyoibiwa na adui, mema yote yaliyoibiwa na adui.
Say, Father, my offering be received at your throne to restore all the goodness that have been stolen by the enemy. All the goodness that have been stolen.
Na wewe unayetutazama kwenye social media zetu, kuna namba za account zinapita hapo kwenye screen yako.
And the one who is watching through social media, there is account number passing under your screen.
Unaweza ukatuma fedha kwenye hizo namba
You are able to do a transaction through the number
na ukatuma ujumbe wako
and to send you a message
kwenye mtandao wa kijamii
through the social media,
Facebook, ama kwa kutumia namba za simu ambazo zitaandikwa kwenye screen yako hapo,
Facebook, or through number. Through number that will be written under your screen.
ambazo utatuma message kwamba nimetuma sadaka yangu
That you send a message that I sent my offer of restoration
ya urejesho na kuingia 2026.
and to cross over 2026.
Watu wa media, andika namba yangu na namba ya ofisi ya utawala.
People of media, light my number and of headquarters.
Hiyo namba ya simu sio ya kutuma pesa.
And that number, not of sending money.
Utatuma message ambayo inaonyesha umetuma pesa kwenye hizo namba za account zinazopita kwenye screen yako.
You will send a message that will show that you sent money through the number below your screen.
Ukiwa uko tayari huko uliko,
If you are ready wherever you are,
fuatisha maneno haya pamoja na waumini hawa.
come after my words.
Wote kwa pamoja sema, Bwana Yesu,
All of you say, Lord Jesus,
ninatangaza katika madhabahu hii
I declare
Katika madhabahu hii
in this altar, in
na tarehe ya leo
na tarehe
this
ya
ya leo
date of
tarehe 21
ya tarehe 21
20th
mwezi wa 12
mwezi wa 12
December 2025,
2025,
2025,
ninatangaza
I declare
ninatangaza
kwa mamlaka nilionayo
kwa mamlaka niliyo
with the authority that I have through
ndani ya Kristo Yesu,
ndani ya Kristo Yesu,
Jesus Christ,
ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake,
ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake
through the kingdom of the Son of His love, and
na ndani ya ufalme wa mbinguni,
na ndani ya ufalme wa mbinguni,
through the kingdom of heaven,
sawasawa na Mathayo
sawasawa na Mathayo
according to Matthew
ile 16
ile
16, verse number 18
18 hadi 19
18 hadi 19
to 19, and in Matthew
na Mathayo 18:18,
na Mathayo 18:18,
18:18,
nimepewa mamlaka
I've been given authorities
nimepewa mamlaka
ya kufungua baraka zangu.
to unbound my
kufungua baraka zangu.
Na neno limesema nitakaolifunga hapa duniani mbingu itafunga, na nitakaolifungulia hapa duniani mbingu itafungua.
And the word of God says, wherever that I bind here on earth shall be binded in heaven, and anything that I unbound here on earth shall be unbound on heaven.
Kuanzia saa hii, majira haya, dakika hii, ninafungua baraka zangu, ninafungua baraka zangu popote zilipo, zinijilie na kunipata.
From now on, on this season, this minute, I open my blessing. I open my blessing wherever they are to come to me and to locate me.
Kuanzia saa hii baraka zangu mimi zimeamriwa kutoka huko ziliko.
From now on, my blessing have been commanded to get from where they are.
Mamlaka ya mizimu haina mamlaka ya kuzuia baraka hizo.
The authority of ancestors has no authority to stop.
Wakuu wa giza hawana mamlaka hiyo.
Ancestors has no authority.
Wakuu wa anga hawana mamlaka hiyo.
Prince of the air has no authority.
Mizimu ya ukoo haina mamlaka.
Ancestor from forefather has no authority.
Ninafunga milango yao, ninafunga milango yao katika jina la Yesu.
I close their doors. I close their doors in the name of Jesus.
Na kuanzia saa hii, sawa sawa na kitabu cha Mwanzo ile 1:26, Mungu akasema aniumbe mimi Boni kwa mfano wake, ili nikamiliki, ili nikatawale, ili nikatiishe vilivyoko angani, vilivyoko majini na vilivyoko kwenye nchi.
And from now on, according to Genesis 1:26, then God says, create me George by his image, to possess, to have dominion, to subdue of the firmament of the sea and of the earth.
Kuanzia saa hii ninatamka nitamiliki.
From now, I declare how we possess.
Kuanzia saa hii ninazo funguo za umiliki wangu.
From now on, I have keys of my possession.
Kuanzia saa hii ninazo funguo za umiliki wangu katika maisha yangu.
From now on, I have keys of my possession over my life.
Kuanzia leo, fedha umeamriwa kunifuata.
From today, money, you have been commanded to locate me.
Kazi umeamriwa kunifuata.
Work, you have been commanded to follow me.
Fursa umeruhusiwa kunifuata.
Opportunities, you have been allowed to follow me.
Ninaamuru magharibi, ninaamuru magharibi ilete baraka zangu.
I allow west. I allow west to bring forth my blessing.
Ninaamuru kaskazi ilete baraka za watoto wangu.
I allow north to bring my blessings of my children.
Ninaamuru kusini ilete utajiri wangu.
I allow north south to bring my wealthy.
Ninaamuru mashariki ilete utajiri wangu, hazina zangu.
And I command east to bring forth my wealth, my treasure.
Ninaamuru pande zote nne za dunia, na kuanzia saa hii kuzimu nyamaza kimya,
I command all those directions. And from now on, even remain quiet.
kuzimu nyamaza kimya, kuzimu na malango yako nyamaza kimya.
Even remain quiet. Hell and your gate remain quiet.
Inua mikono yako juu, sema: Baba, ninaomba mbingu ilete usaidizi, ilete malaika watakaonisaidia kama walivyomsaidia Danieli, kama wanavyomsaidia baba yetu mtume na nabii Josephat Elias Mwingira.
Lift up your hands higher. Say, Father, I ask for the heaven to give me a help, to give an angel that will assist me. As they assisted Daniel, as they assisted our father, Apostle and Prophet Josephat Elias Mwingira.
Nami nawataka wa malaika, malaika mnaotumika Efatha, leta baraka zangu, leta usaidizi.
And I need those angels. Angels who are using the who are using the bring an assistance.
Malaika wa Efatha, leta usaidizi, leta usaidizi.
All the angels of bring an assistance. Bring an assistance.
Paza kwa sauti yako, sema leta usaidizi.
Shout louder, bring an assistance.
Malaika, leta usaidizi.
Angel, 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 bring an assistance.
Malaika,
Angel, bring an assistance.
leta usaidizi. Malaika,
Angel, bring an assistance.
leta usaidizi.
Bring an assistance.
Haya, pokea, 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 pokea usaidizi, pokea usaidizi, pokea usaidizi, pokea usaidizi.
Receive, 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 receive. Receive, receive, receive. Receive an assistance.
Nasema pokea usaidizi, nasema pokea usaidizi, nasema pokea usaidizi, nasema pokea usaidizi.
Receive the help. Receive the help. Receive the help. Receive the help.
Fungua hii, pokea usaidizi.
Receive the help.
Nasema pokea usaidizi, pokea usaidizi, pokea usaidizi.
Receive the help. Receive the help.
Ripa pa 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 pa. Nasema pokea usaidizi, pokea usaidizi.
Repopokote. Jeterere.
Nasema receive, pokea usaidizi.
Receive the Repokote.
Pokea, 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 pokea usaidizi, pokea usaidizi, pokea usaidizi.
Jeterere. Receive, receive. Receive, receive, receive.
Opa kashatala mama mama. Pokea roho ya usaidizi, pokea roho ya usaidizi, pokea roho ya usaidizi,
Repokote. Receive an assistance. Receive the help. Receive the help.
pokea usaidizi, pokea usaidizi.
Yes, touch, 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 touch. Pokea usaidizi. Leke poshakara mama mama mama. Ipa pa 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 pa. Pokea roho ya usaidizi. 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 Pokea, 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 pokea. Pokea. Mizimu lazima iondoke. Wachungaji anzeni kushughulikia watu. Mizimu lazima iondoke. Mizimu lazima iondoke. Wachungaji shuka huku chini, shughulikia watu. Oh, pa, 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 pa. Kuna nguvu inatembea sahi. Kuna nguvu inatembea sahi. Nguvu ya usaidizi. Weka mkono juu ya watu. Weka mkono juu ya watu wachungaji. Kila aliyeko hapa, weka umoko, weka mkono. Pokea usaidizi, pokea. Ipa pa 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 pa. Pokea usaidizi. Iya ba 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 ba. Ye ye ye. Omba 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 omba. Viongozi nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Ya papa, pokea usaidizi. Pokea usaidizi. Pokea usaidizi. Nasema pokea. Pokea usaidizi. Pokea, pokea, pokea. Ripa pa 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 pa. Nasema pokea usaidizi. Pokea usaidizi. Pokea kuishwa. Ya pa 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 pa. Touch. Pokea. Epa shaka. Pokea. Pokea. Receive the name of Jesus. Nasema pokea. Pokea, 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 pokea. Pokea usaidizi. Pokea usaidizi. Nasema pokea roho ya usaidizi. Pokea roho ya usaidizi. Yes, touch the name of Jesus. Out. Rapa pa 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 pa. Nasema pokea, fanya haraka. Pokea roho ya usaidizi, pokea roho ya usaidizi. Pokea roho ya usaidizi. Touch. Pokea roho ya usaidizi. Pokea roho ya usaidizi. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Touch. Yes, yes, yes. Vuka, vuka, vuka. Pokea roho ya usaidizi. Pokea roho ya usaidizi. Nasema pokea, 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 pokea. Pokea usaidizi. Power in the name of Jesus. Power in the name of Jesus. Pokea usaidizi. Pokea, pokea usaidizi. Pokea usaidizi. Keta prapa. Nasema pokea. Pokea, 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 pokea. Ya pa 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 pa. Pokea roho ya usaidizi. Pokea roho ya usaidizi. Pokea roho ya usaidizi. Keke peke shetelebosa. Pokea roho ya usaidizi. Ipakataramayande. Pokea. Jesus, get out. Ya mama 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 mama. Nasema pokea, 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 pokea. Pokea usaidizi. Nasema pokea usaidizi. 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 Pokea, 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 pokea. Pa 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 pa. Ya mama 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 mama. Yes, pokea usaidizi, pokea. Yes, pokea. Hey, pokea, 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 pokea. Kaprantere boshaka. Pokea usaidizi, pokea usaidizi. Pokea usaidizi. Pokea, pokea, pokea. Pokea urejesho. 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 Ima mama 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 mama. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Iya pashanta basaka. Pokea urejesho, pokea. Nasema pokea. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Nasema pokea. Pokea urejesho. Hapa pa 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 pa. Nasema pokea. Pokea urejesho. Pokea. Ipa shakara mama. Iya baba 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 baba. Pokea urejesho, pokea urejesho. Pokea urejesho, pokea. Pokea urejesho. Pokea. Pokea, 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 pokea. Imasakara mayande shakaya. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea urejesho. Pokea. Ipasakara baba. Pokea. Pa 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 pa. Pokea, pokea. Pita unaweka mkono haraka haraka. Pita unaweka mkono. Leta mafuta, njoo njoo njoo. Wachungaji njoo. Ye pa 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 pa. Ye mama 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 mama. Njoo mchungaji. Iya po shakara basika rabayande. Lipa kataramayande. Zeketoro mashanta. Unaweka tu unaenda, unaweka unaenda. Ile timu iende kule nyuma, watakaozidiwa wakimbie kule. Unapiga tu haraka haraka, sawa?
Etarabababo shata. Ezeketererebo shakata baba. Ripande kataramande.
Haya, mmoja abebe chombo cha mafuta anapita, sawa?
Etarabababo shata baba. Shita pakasaka. Oh.
Touch, weka hivi, unachovya. Mmoja akae hapa, mwingine hapa, mwingine pale.
Lete bababo.
Naomba chombo kingine cha madhabahu.
Letererebo.
Sahani, naomba sahani lingine.
Leterere.
Watu wa madhabahu, naomba sahani.
Repopobo shata.
Hey, je. Wachungaji, wachungaji.
Leterere.
Sikia.
Repopo. Shikata bababo.
Wewe unashika mafuta, sawa? Mwingine anachovya haraka haraka. Akizidiwa mtu anapelekwa kule, wale wachungaji wa kuombea wanaenda kule kuomba, sawa? Haraka haraka tu, dakika chache tufanye hizo. Hata mkianza, naomba nyie mlioko mbele mrudi kwenye viti vyenu.
Tabababo saka.
Tunaenda kupitisha mafuta sasa.
Ropo saka.
Kila mmoja apokee mafuta ya urejesho.
Yeta bababo saka.
Weka sadaka yako, weka sadaka yako.
Put your offering.
Njoni mtoe sadaka, wote njoni mtoe sadaka.
Put your offering.
Njoni mtoe sadaka.
Put your offering on the altar. Put your offering.
Toa sadaka.
Put your offering at the altar.
Weka sadaka, afu rudi kwenye kiti chako. Wachungaji wanapita, nimeshawaachilia nguvu. Wanaenda wanaweka mkono tu kwa ajili ya mafuta hayo ya kukurahisishia kazi kuingia 2026
To simplify you to cross over 2026 with the power of victory.
ukiwa na nguvu ya ushindi. Apashakatori bakasakarababada rimandorobo shakabasakaribataya lepeketori masakadebekatoriboshataya imamamandarabasikataya bakute lekondomasika pakatodingandele leterebosika likatelemosia mayandelebosha pakatoni manzeri mayanta lizele bonda likasataya bakuta yakolobosha kalama mandelea yabosi kataya bandelo ikoposeketeli mayanta liparatatakapo jelemosi kalamayande lipa papapa.
Repande baba zeka. Yekande rabosha manduka tabasaka. Liza kataria mande borobo shata. Ziko pasakata bababosha. Yalinda mande bosakai. Jikata bababosha mande. Letelia basakaya. Letelia bababosheka. Leterereboshata. Zipaliamande. Robobobo kata. Letabandela.
Wachungaji, anza kazi, anza kazi wachungaji.
Lesakariandela. Rapopokata.
Opa shakara mayande. Wewe ukirudi kaa kwenye kiti chako, wachungaji watapita kuachilia anointing juu yako.
Repopokata. Lepap. Pastor will pass to anointing.
Atakugusa tu kwa haraka haraka.
Will pass you to anointing.
Ibada ya leo ni ya kwako.
The service today is yours.
Ibada ya leo ni ya kwako.
Today's service is yours.
Hii ya kwako.
This is yours.
Lazima ukirudi kituoni unarudi na nguvu ya Mungu.
When you go back home, you go back with the power of God.
Hii ya mama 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 mama. Ukiwa kwenye kiti endelea kuomba.
While in the chair, continue praying.
Endelea kunena kwa lugha wakati wachungaji wanapita kwenye viti vyao.
Speak in tongues. While the pastors come to anoint.
Isa pakatara mayandele boshantaya. Nena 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 nena.
Go back, go back, go back.
Mwambie Baba, lazima vitu virejee.
Tell your father, things must be restored.
Lazima mali zirejee.
Things must be restored.
Lazima zirejee.
Things must be restored.
Wachungaji, fanya haraka, fanya haraka, pita pita pita.
Pastors, hurry up, pastors, hurry up.
Anza kuweka mkono juu ya hao watu. Baba, naituma roho yako iende kwao.
Oh, Father, I send your spirit to go to them.
Naituma hiyo nguvu katika hayo mafuta.
I send the power in that anointing.
Mchungaji mmoja aende pale.
One pastor in that side.
Nahitaji sikilizeni wachungaji.
Pastors, listen.
Nahitaji tu wachungaji watatu watakaobeba mafuta.
I needed three pastors to carry an anointing.
Afu wachungaji wengine.
Then the rest,
Okay. Ili tufanye kazi haraka, naomba mafuta wabebe watu wa madhabahu. Sawa eh?
those who stand for the altar carry an anointing.
Naomba ili wachungaji waweke mikono. Mmoja anaanzia hapa, mwingine mnakutana mnamaliza.
Watu wa madhabahu tunaomba haraka, mbebeni mafuta haraka, watu wa madhabahu.
Fanya haraka watu wa madhabahu.
Popote mlipo tujitahidi haraka, tuharakishe hili zoezi.
Chukua hayo mafuta.
Rehema, harakisha.
Watu wa madhabahu fanyeni haraka. Ni wachungaji, yes. Wafate huko aliko, msiwalete huko mbele.
Watu wa madhabahu popote mlipo, mafuta mje mbebe.
Wafateni kule, piteni kwenye viti humo mnapita. Unaweka tu mkono, pokea baraka zako, unatamka tu kitu. Dakika chache tu, haraka haraka tumalize hii kazi. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Yes, akapona masaka tabaya bakuta. I surrender to you everything I give to you. Someone sing that song.
Mmoja anaweza kuimba hiyo nyimbo.
Wachungaji pita haraka haraka, atakayezidiwa ushers mchukueni mpeleke kule nyuma.
Pastors, hurry up.
Yaani weka tu mkono, usiombe, weka tu mkono, tamka baraka. Yes. Haraka haraka. Imama mama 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 ndorobo sekele bayandele bose. Pokea hayo mafuta yanakuwezesha kufika mahali.
Receive the anointing.
Penye ukuu wa kiungu.
To you.
We take you somewhere.
Akizidiwa mpelekeni kule nyuma.
Where is unable, take backbencher.
Ushers pelekeni.
Everything
Yaani akionyesha dalili la pepo mpelekeni kule nyuma.
Ushers, if somebody is unable, take them backbenchers.
Huyo mpelekeni kule nyuma haraka. Ushers mko wapi?
withholding nothing,
Pastors, tusitumie muda mwingi kwa mtu mmoja.
holding nothing,
Yaani pastors unaweka tu mkono unatembea, weka mkono unatembea, touch, touch, touch.
holding
Pastors,
Unachovya mafuta unaenda, unachovya mafuta unaenda.
touch people.
Yes.
holding nothing.
Akizidiwa mtu ushers anabeba.
I surrender, I surrender all.
Oh, re me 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 me. Oh, ra ba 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 ba. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo nguvu hiyo.
Receive the power, receive the
Pokea
Everything I
anointing.
hiyo nguvu hiyo.
give to you,
Receive the power.
Pokea hiyo nguvu.
I give
Receive an anointing.
Protocol, naomba muwasaidie wachungaji kuweka ile logistic ya kupita vizuri.
to you. I surrender to you,
Protocol assist pastors how to penetrate in the line.
Wewe uliye kwenye kiti endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
to you.
Keep on praying.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Keep on praying while you're sitting in the chair.
Everything I
Raise up your voice.
Ongeza sauti mwimbaji.
give to you, withholding nothing, holding nothing, holding nothing, withholding nothing, holding nothing.
Wachungaji fanyeni haraka na wasubiria nyie.
Lord, I surrender and everything I give to you, Lord, you, Lord, I give to you.
Pastors fanya haraka, fanya haraka, pastors fanya haraka.
I surrender. We lift up our hands, Lord. We surrender to you in everything I give to you, to you, withholding nothing, holding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing, withholding nothing. Lord, I surrender all to you, and everything I give to you, my life, you, Lord, I surrender. I surrender. I surrender everything, everything I give, I give. Lord, I surrender. I surrender. I surrender. And everything I give, I give to you. I give to you, withholding nothing, withholding nothing. Lord, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so
Ipo nguvu inatembea, ipo nguvu inatembea. Ipo nguvu inatembea. Ipo nguvu imeachiliwa kwa wachungaji. Inatembea. Kopra teke sapala baba. Iendelelebo shakala mama mama. Iendelebo sikara baba baba. There is a power, there is a power, there is a power.
Masaka plandala boshambala dedeleske tobakuta. Imareteske la saka pandamala.
Away. I give myself away so you can use me.
Memele Oh, blessed Mendele
I give myself away.
Safawe Konta prasanga na malandolo.
Oh Lord, I give myself away so you can use me.
Yepeteke pataka panda la mama mama.
I give myself away.
Ile nguvu ya Efatha inatembea sasa hii.
Lord, I give myself away
Hakuna utajiri itarudi. Give myself
so
for you.
you can use me. I give myself away.
Give myself away.
Lord, I give myself away.
I give
I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away.
Mamlaka ya Efatha itembee sahi.
I give myself away
May authority of Efatha manifest.
Mamlaka ya Efatha itembee sahi.
so you, I surrender.
May the manifest of Efatha manifest.
Mamlaka ya Efatha itembee sahi.
May authority of Efatha manifest.
Ipatakata parabayandele bosika.
Lord, I give myself away so you can.
Iyelele boshambala bosambalandala. Iyelele bola la ba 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 ba.
I give myself,
Ipanda mandala mama mama mama. Ikorobo shende bosiyaba.
I give myself, I give myself away
Yes, yes, yes. Wachungaji fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka wachungaji.
so
Ya hali ya
Iyelelelele boshama mama.
you are here, moving in our midst.
Worship you.
I worship you.
Worship.
I worship you. You are here, working in this place.
Today you are healed.
I worship you.
Anointing of healing.
I worship
upako wa uponyaji uko mahali hapa.
you. Are here,
Pastors, quickly, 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 quickly.
touching every heart.
Wachungaji, twende haraka haraka haraka.
I worship you.
Opakasa patara ba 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 ba.
I worship you.
Yelelebosha mama mama.
You are here, healing every heart.
The power, the power, the power.
I worship you.
Catherine,
I worship you.
hawa bado.
Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. We say, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who
Waimbaji, pokea, pokea, pokea waimbaji.
Receive, receive.
you are.
The singers receive, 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 receive.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Yelelebosha mama mama mama.
Oh, that is who you are. That is who you are. Yeah, that is who you are.
Malabasaka.
Jesus,
Ilebo shamalantaya mayandele bosika.
you wipe away my tears.
Yeah.
You mend the broken heart. You are the answer to it all, to it all.
Ipasandala baba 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 baba. Yes.
Jesus.
Yes, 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 yes.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Miracle. Oh,
Waymaker, waymaker, miracle worker, light in the darkness, my God, that is who you are.
Yeah.
That is who you
That is who you are. Hey. Waymaker, miracle,
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
promise keeper, light my God. Again, he is a miracle worker.
We lift up
Yeye ni mtenda miujiza.
Let's go.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
My God. Ya mwisho tuimbe kwa sauti wote waimbaji, twende.
Waymaker,
Let us sing it.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are.
Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Hallelujah.
Wow, mshangilie Bwana mabwana.
Celebrate the Lord of Lords.
He is a miracle worker.
Yeye ni mtenda miujiza.
He is a promise keeper.
Yeye ni mtunza maagano.
What he promised you,
Yeye anachokuahidi
it will be fulfilled.
kitatimilizwa hakika.
It shall be fulfilled.
Kitatimilizwa hakika.
What we pray today,
Tulichoomba leo,
no evil can persist or resist it.
hakuna uovu utakachokizuia.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Sema, Baba, asante.
Say, Father, thank you.
Kila niliyoyaomba yamekuwa.
Whatever I pray shall be fulfilled.
Ninatia muhuri, muhuri wa moto
I seal my prayer, the seal of fire
uliojaa mamlaka ya Kristo.
that is full of Christ's authorities.
Na muhuri huo hakuna kiumbe yoyote atakaweza kuufungua isipokuwa mimi na mbinguni, isipokuwa mimi na mbinguni.
And that seal, no creature can open if it's not me and heaven. If it is not me and heaven.
Lakini hakuna kiumbe chochote duniani wala chini ya dunia wala chini ya maji kinachoweza kufungua
But no other creature here on earth or under the earth or under the sea that will be able to open in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Na ufunguo huo ninauficha katika damu ya Yesu.
And that's key. I hide within the blood of Jesus.
Mimi na mali zangu najificha katika damu ya Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
I and my wealthy, I hide under the blood of Jesus. In the name of the Father and the Son and the Holy Ghost.
Mshangilie Bwana.
Celebrate the Lord.
Piga makofi, hayatoshi hayo, piga makofi.
Clap your hand for Jesus.
Nasema piga makofi, piga makofi.
I said, clap your hand for Jesus.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Clap your hand for Jesus.
Wow, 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 wow.
Wow.
Basi ibada yetu imeishia hapa na Mungu akubariki.
Our service come to an end. May God bless you.
Sema amen.
Say amen.
Na najisikia kuchangamka ndani yake.
How many of you feel cheerful?
Na najisikia amepokea kitu ndani yake.
How many of you feel receive something?
Nenda kawaze mambo makubwa.
Go and think bigger.
Sema amen.
Say amen.
Sasa tuna maji yako hapa.
Now we have water ahead.
Ambayo unaweza ukanunua chupa moja 2000
That you can purchase one bottle for 2,000 and go apply to your shop.
ukaenda kumimina kwenye duka lako, Ama nyie ambao mko shambani, ukaenda ukamimina kwenye shamba lako.
And for those at the farm, go apply to your farm.
Katoni inauzwa 10,000, lakini chupa moja inauzwa 2000.
One carton for 1,000 and if one bottle for 2,000.
Kwa nini 2000?
Why 2,000?
Limebeba nguvu ya madhabahu.
Carry the